CHINA imejibu leo Jumanne kwa kumfukuza mwanadiplomasia wa Canada mjini Shanghai katika hatua ya dharura baada ya Ottawa kumwambia mwanadiplomasia wa China mwenye makao yake Toronto aondoke, na hivyo huku kukiwa na wasiwasi kuhusu ushawishi wa China nchini Canada. Na huku kukiwa na wasiwasi kuhusu ushawishi wa China nchini Canada. Canada ilimfukuza mwanadiplomasia wa China Zhao Wei siku ya Jumatatu baada ya ripoti ya kijasusi kumshutumu kwa kujaribu kumlenga mbunge wa Canada aliyekosoa jinsi China inavyotendea Waislamu wachache wa Uighur. "Hatutavumilia aina yoyote ya uingiliaji wa kigeni," waziri wa mambo ya nje wa Canada Melanie Joly alisema jana Jumatatu. Kujibu vitendo visivyo vya busara vya Canada, China ilimwambia Jennifer Lynn Lolande, balozi wa ubalozi mdogo wa Canada huko Shanghai, kuondoka China ifikapo Mei 13, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya China katika taarifa yake. China inahifadhi haki ya kujibu zaidi, Wizara ya Mambo ya Nje iliongeza. Katika kukabiliana na uchochezi usio na maana wa upande wa Canada, China imechukua hatua zinazolingana za kulipiza kisasi, alisema Wang Wenbin, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, katika mkutano wa kawaida wa wanahabari. Hii ilikuwa ya haki na ya lazima kabisa. Tunaitaka Canada kuacha mara moja uchochezi wake usio na sababu. Hatutavumilia aina yoyote ya uingiliaji wa kigeni, waziri wa mambo ya nje wa Canada Melanie Joly alisema Jumatatu.